Kwa muda sasa, hospitali ya rufaa ya Bungoma imekuwa ikishuhudia msongamano wa wagonjwa, haswa kina mama wanaofika kujifungua. Wodi za kujifungua kina mama mara nyingi zikijaa kutokana na idadi kubwa ya wale wanaofika kutafuta huduma katika hospitali hiyo. Lakini kama Mashirima Kapombe anavyoarifu, usimamizi wa hospitali hii umekiri hatari ya hali hii na kutafuta suluhu.
Shughuli za kawaida zinaendelea katika hospitali ya rufaa ya Bungoma. Wadi za kuwahudumia wanawake wajawazito na watoto wachanga zimejaa hadi pomoni.
This hospital births 600 mothers every month.
Idadi kubwa ya wanawake wanaojifungua hospitalini ni ya kutia moyo. Lakini nafasi kwenye hospitali hii iliyoanza kutoa huduma mwaka wa 1952 ni ndogo, haswa kwa watoto wanaozaliwa kabla ya kukamilisha miezi 9.
Our NBU only has a capacity of about 20 babies. But this being a referral hospital, we admit even up to 60, 70 babies.
Currently, we do not have a neonatal ICU.
Ukosefu wa nafasi na vifaa umewalazimu wauguzi na madaktari kutafuta mbinu za kuwastiri wote wanaohitaji huduma za afya.
At the moment, we cannot help it but put even so many babies in one cot, which is not advisable. But we hope once the facility is complete, then we shall be able to serve our community and we shall be giving quality of care.
Matumaini yao yanatokana na ujenzi wa jengo hili la kutoa huduma kwa wagonjwa 300 wanaohitaji huduma za uzazi kwa wakati mmoja mara tu utakapokamilika.
Contractor is about to do the roofing. He's finished the casting the last slab to prepare for the roof. He's already plastered the inner walls. He's working on the floor and he's doing the piping for the service ducts.
Mbali na kuondoa changamoto ya nafasi, ujenzi huu utahakikisha huduma zingine kama benki ya damu zipo na kupunguza vifo vya kina mama wanapojifungua na watoto wanaozaliwa kabla miezi 9. Aidha, matatizo ya akili yanayotokana na uzazi yatashughulikiwa hapa. Mashirima Kapombe, Runinga ya Citizen.